Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, leo insha Allah tutazungumzia kuhusu mwezi wa Rajab na Shaaban. Kati ya mwezi wa Rajab na Shaaban ni upi bora kufunga na ni ipi sunna iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mpenzi mtazamaji, tufahamu ya kwamba Rajab, mwezi wa Rajab haikuthibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akifunga au akiuhusisha mwezi huu kwa kufunga. Tayari hadithi zipo, lakini hadithi hizo ni dhaifu, bali baadhi ya wanazuoni wamefika kusema kwamba hadithi hizo ni hadithi ambazo za kuzushwa, yani hazijathibiti kabisa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hakuna sunna ya kufunga mwezi wa Rajab. Maana yake ni kwamba mwezi wa Rajab unabakia kama miezi mingine. Ewa, unabakia kama miezi mingine na haitakikani kuuhusisha mwezi wa Rajab kwa kufunga. Yani haitakikani mimi nikasema nafunga kwa ajili ya sunna ya Rajab. Hakuna sunna hiyo. Naam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajua alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamis kila wiki na akifunga siku tatu za ayyamul bidh kila mwezi. Hizi ni sunna. Miezi yoyote una uwezo wa kufunga. Miezi yoyote una uwezo wa kufunga. Sunna hizi kila mwezi zipo. Unaweza ukafunga hata ndani ya Rajab, Jumatatu na Alhamis ni sunna vile vile. Lakini kosa ni kuhusisha mwezi wa Rajab kwa kufunga. Baadhi ya watu hufunga mwezi 27 au mwezi 15 au hufunga mwezi mzima au hufunga aghlabu karibia mwezi mzima. Hapa ndo penye kosa, na hapa ndipo ambapo tunakusudia kwamba hakuna sunna. Suala la kufunga Jumatatu na Alhamis na mengineyo, hayo kila mwezi yapo, yamethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wowote ule pale una uwezo wa kufunga ukatia nia hiyo, hata kama ni Rajab. Kwa hiyo hadithi ambazo zinasomwa katika mlango huu wa kufunga mwezi wa Rajab au zimepokelewa ni dhaifu na zimefikia baadhi yake kuwa ni za kuzushwa kabisa. Tuingie katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao umethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akiufunga, na ni sunna kufunga mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo unauhusisha mwezi wa Shaaban kwa kufunga. Ndani ya mwezi wa Shaaban unafunga na unatia nia kwamba nafunga kwa ajili ya sunna maalumu ya mwezi huu wa Shaaban, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bibi Aisha. Bibi Aisha ni mke wa Mtume radhiyallahu anha. Kwa hiyo alikuwa yupo karibu na Mtume sana na anajua ambayo anayafanya. Anasimulia, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikuwa kuna kipindi anafunga mpaka tunasema hafuturu tena. Wa yuftiru hatta naqula la yasum, na kuna kipindi alikuwa akifuturu hafungi mpaka tunasema kwamba Bwana Mtume naona mbona hafungi kipindi hichi. Kisha anaendelea kusema Bibi Aisha, wama raaituhu istakmala siyama shahrin qat illa Ramadan, na sikuwahi kumuona Mtume katika maisha yake yote akiufunga mwezi mzima kamili isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Yani hakuna mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho siku 30 ama 29 isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Haya ni maneno ya Bibi Aisha. Kisha anaendelea kusema wama raaituhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi Shaaban, na sijawahi kumuona akifunga sana, sijawahi kumuona akikithirisha kufunga zaidi ya alivyokuwa akikithirisha katika mwezi wa Shaaban. Kwa maana hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban, lakini alikuwa haufungi mwezi mzima kama alivyokuwa akiufunga mwezi wa Ramadhani. Hakuwahi kufunga mwezi kamili, mwezi mzima isipokuwa katika Ramadhani peke yake. Ama miezi mingine na hasa Shaaban alikuwa akikithirisha kufunga, akifunga sana, lakini haumalizi mwezi mzima, yani hafungi siku 30 zote au 29 zote. Hadithi hii kwanza tunafaidika jambo la kwanza, mwanzo wa hadithi tunafaidika kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye anachunga hali zote mbili. Alikuwa hajikalifishi nafsi yake, wala alikuwa hafungi katika maisha yake kwamba kila siku au anafunga siku siku anaacha. La, alikuwa anafunga kipindi mpaka wake zake wanasema naona Bwana Mtume hafuturu kipindi hichi, mpaka wanamuhisi kwamba tayari kipindi hichi tena ni kipindi chake cha kufunga. Lakini pia alikuwa anapitisha kipindi katika maisha yake anafuturu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anakwenda na wastani, habezi upande mmoja. Kuna baadhi ya watu wa hamasa inawazidi, wanafunga siku nyingi sana bila kufuturu. Sawa, ni kufunga ni sunna, lakini pia ukumbuke kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kigezo chetu, na kama ingalikuwa kuna fadhila yeye ndio ingetutangulia. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa wastani. Hayo ndio maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalivyokuwa. Na mwezi wa Rajab haikuthibiti funga yake kabisa, Na mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao Mtume imethibiti ya kwamba alikuwa akikithirisha kufunga na sio alikuwa akifunga mwezi wote wa Shaaban. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.